Unataka kuwa nyani, kajifunze kwa nyani namna wanavyopalamia kudaka nini miti, wanavyorukia miti. Kesho na wewe ni binadamu, tadaka kama nyani, kwa sababu umejifunza kwa nyani. Sasa Biblia inasema hivi, jifunzeni kwa chungu. Wangapi anajua chungu? Chungu wangapi anajua? Chungu sio chungu kama chungu. Jifunzeni, kuna mdudu mmoja anaitwa nani? Chungu. Chungu amesema hana darasa, chungu hana mwalimu, lakini chungu ana uwezo wa kusoma majira na nyakati. Majira ya kiangazi anaweka chakula, anajua nitakula miezi 6. Lakini kuna watu wako hapa hata leo anataka atumie chote. Habili anajiwekea. Kaini akikuta ndizi anatale ndizi, ale parachichi, ale na embe, ale na pela na epo. Sasa leo nimekula, kumbe amekula mlo na tunda. Yaani leo nakwambia nimekomesha. Kala chungwa tunda moja tu, lakini anaona amekula matunda. Unafikiri kwa nini watu, ukikaa na mtu ambaye hajaribika huharibiki? Ukiona mtu ameharibika ujue alijifunza kwa mtu, na ukiona mtu ana akili alijifunza kwa mtu. Sasa baada ya miaka miwili mitatu amepiga hatua, uko pale pale. Yaani yeye mlianza pamoja hatua ya kwanza, mazingira na matatizo eh? Eti wazee wa kanisa hautaki kujifunza. Okay, wacha nizungumze kidogo. Kwa mfano, unajua vijana wengi wanapenda kujifunza kwa vijana. Sikiliza, akili ya kijana na akili ya kwako zinafanana. Unataka ufanikiwe, jifunze kwa watu wazima kama wewe ni kijana. Waliofanikiwa watu vijana huwa wanaenda kwa watu wazima. Sasa swali linakuja, kama humu ndani tungesema hapa ndani mtu mzima humu ndani ni nani kwenye hii age, kama tunataka kujifunza kwake eh? Mzee Neno. Sasa mzee Neno na sasa watu wanaweza kaja kujifunza. Wewe ndio unaonekana mtu mzima na mzee Kilangi. Tunajifunza kwa mtu aliyefanikiwa, na yeye atafanya nini? Atakufundisha.